Mi pale unajua nilienda na favor ya God. Si ati enda ati juu nina do.
Yeah.
So umepata visa, alafu sasa shida ingine inaanza. Sina tiko ya kuenda Amerika.
We.
Sina tiko. Yeah, alafu after kupata visa nikapiga ya shule, shule wakasema sawa, tumekupatia full scholarship, uko sawa. Wake up. So wameniambia come, shule inaanza hii siku Januari. So maze sasa hii ni stress, nitapata wapi fare ya kukuja Amerika? Boss, nini mother akajaribu kuitisha kamchango, watu wakachanga. Lakini sasa watu wanachanga tu 50 mbao, unajua kama hujui watu wako na pesa my friend. Ushaenda mimi unajua saa ingine mkumbukanga vitu zingine nasema yenyewe God saa ingine we ni mfani sana yani. Ushaona mchango mazee, watu wanatoa mbao 10, 50. Yani boss, hao watu waoni naenda Amerika yani watokelezee. So after mchango,
Watu ni 500 lakini wamechanga 1K wote.
raundi mbili za mchango. Unataka kujua raundi mbili za mchango, by the way, ile hiyo do walichanga ingeninunulia tu suitcase
Yeah.
na inibakishie $5 ya mfuko kuja Amerika. Sasa tiko sina tiko. Mungu ni nani? Mimi nakwambia ile do niliacha kwa altar.
Yeah.
God ame come through, mzungu from nowhere. Tumeanza kuchat na yeye, namwambia nakuja Amerika, nakuja kusoma but sina fare.
Yeah.
Hivyo nasikia mzungu amenichapa, ananiambia fare ni pesa ngapi? Naambia nitaenda kuangalia nini Turkish Airlines. Naenda Turkish Airlines wakanikotia hii fare. Hii fare ni hii pesa.
Yeah.
Nikamwambia akanitumia. Pa!
Ala.
From nowhere nimepata fare my friend, na ngovo yangu $5 yangu na suitcase nilibuy. Ndio hiyo nimeanza safari Amerika. Ndege mara yangu ya kwanza kupanda ndege ilikuwa hapo.
We. Ilikuwa kukuja ng'ambo Amerika.
Kuja hapa ng'ambo. Buda.
Hey, hey.
Yeah. So nimeland sina.
We.
So hii ndio nini. So nini yangu nililanda, I think sijui kama nililand ni Chicago, either Chicago ama JFK. Alafu kutoka hapo nikaenda Denver. So Denver, udem wife yangu saa hii currently tulikuwa tuna date saa hiyo.
Yeah.
So vile nililand hapo nini Colorado, nikabaki na familia through Christmas. So juu nililand, nilitoka home nini December 14th, nikaland Denver, alafu wakanichukua wakani nini, nikakaa nao through Christmas.
Yeah.
Alafu ndio Januari so nimefika, fare yangu ilikuwa inanifikisha wapi? Denver. Nafaa kwenda shule Fargo, sina fare ya kwenda shule Fargo. Sina gari, sina ene, niko na tu na $5 pocket money. $5 haiwezi kufanyia any
Ah, hiyo haiwezi.
So yeah, wife ndo alinini akaniambia by the way wacha hiyo time hakuanga na ene. Wife yangu hakuanga, alikuwa amemaliza shule. Unajua ma college students wamemaliza hana nini? Hana do.
Hawana kakiru.
Hana do.
Yeah.
Yeah, akaunganisha savings zake akanilipia hiyo tiko ya kutoka Denver mpaka Fargo. So mimi nikaland Fargo, but nikiwa hapa hivi hiyo the 3 weeks nilikuwa hapa before niende Fargo, nilijaribu connect na watu North Dakota. North Dakota ni baridi. Yaani ukiwa Fargo, Canada iko like 3 hours away ama kitu kama hiyo.
Yeah.
Si far. So kuna baridi ile most. Alafu January ni inakuanga winter.
Yeah.
So mimi nilijaribu connect nione kama kuna mtu anaweza ni host. Kaingia kwa nini ya shule kujaribu kutafuta ma student mse tunaweza room na yeye ani nini before nilipe mshahara yangu ya kwanza nikubalishe nikae nisilipe hiyo nini ya kwanza. So nikapata Mkenya. Wakenya wako kila mahali. Kwanza aya, kwanza ado anyoba guy, guy, guy. Wako kila ukienda kona.
Kila place.
Mimi nimeenda Valdez Alaska nikakutana na Kimani guy. Nimeenda Valdez Alaska nimekutana na Kimani.
Yeah.
Nikuenda Waikiki nikapatana na Njoroge. Waikiki Hawaii. Ai, lakini Wakenya wako kila mahali haki.
Yeah.
Everywhere.
So nimesearch, nimeona kuna boy fulani, best yangu sana, anaitwa Doc Mahero. Doc alikuwa msee, unaona au maskola ni msee ako academia, ako na degree kama 13. Huyu msee ndio nikamreach out, nikamwambia ni aje, mimi ni Mkenya, nakuja Fargo na sina place ya kuja. Akaniambia we come. We come, alikuwa anaishi na MUG. So akakama wakani host. So mimi nilikuwa nalala kwa kiti hapo hivyo kwa sofa yao. Niambia juu na crash nataka at least ndio juu mimi nikipata scholarship yangu ilikuwa naenda shule alafu naenda kazi. So before nini mshahara ianze kuingia, at least nianze kupata do, ni figure out kama naweza nini play, kama naweza pata place yangu ama kitu kama hiyo. So nikaenda nikakaa na hao wasee MUG na Mkenya, tunakaa tu hapo hivyo. Wa UG by then watu interesting sana. So story mingi sana. But so nikanini nikiwa hapo hivyo God akaniconnect na kuna nani shosho fulani alikuwa connected na Compassion. Akasikia kuna a Compassion student anakuja Fargo. Aka reach out to another family, akamwambia simhost tu kijana, na huyu kijana aligrow up na Compassion. So hiyo family kanichukua. Hao ndio host family wangu. Unajua mazee, unajua God connect na watu. Hao ndio wasee walini host time yote mpaka until ni marry, nimalize shule nini. Alafu in the beginning hawako wananilipisha any, bure.
Wow.
Wameniweka kwa hao yao, food, kila kitu. Wanani dropping shule. Alafu it's an old couple mazee. Nini hata umadha by then ni amekuwa instrumental kwa life yangu sana. Wako yani ni hawa wase ako sahii wako karibu 90s na bado wanaendaga biking. Wako active mbaya. Yani
Wanaishi life tofauti sana.
huyu shosho wako karibu 90 lakini anaamka ako kila siku wanaamka kwenda tizi. Yeah, but huyu mother juu madhangu haku make it kukuja wedo yangu. Huyu mother ali stand in kama my mom. So ile nini ile sun, yeah, ile mom Sundance ilikuwa mimi na huyo host mom wangu.
Time ya parents.
Ah, USA mazee, God alini connect.
Wow.
Msee akukalisha nini mpaka after some point akaniambia, nikaona wacha tu hata nichangiange kidogo isikue. Unajua saa ingine wa Kenya tunapenda vitu za bure sana. Na ni poa pengine bana mtu akikuhost saa ingine unasaidia, una chip in bana.
Rudisha mkono. Yeah.
Katasi.